Mbagala, Mbagala, Mbagala. Nini mbaya kaka? Nakutafuta kule ndani sikuoni huko, alafu nini mbaya? Mbona unalia bro?
Bro, mimi siko sawa.
Uko safi? Wewe tuliza pressure kwanza unieleze. Tuliza pressure kaka.
Sawa bro.
Tuliza pressure kwanza. Nieleze. Nini mbaya kaka?
Sawa bro. Mimi niko sawa.
Kwema?
Kwema bro.
Niambie kaka.
Bro, mimi tatizo ni kitu ambacho kinaniliza yule mwanamke bro.
Get ready, get ready, get ready.
Yule mwanamke mimi sikuachana naye tu hivi hivi bro. Mimi niko na sababu zangu ndio maana nikamwacha. La kushangaza yeye ananitangaza kwa watu bro.
Sababu leo mwacha nayo ni gani kaka? Sababu nini?
Mimi kitu ambacho nilimwacha yule mwanamke sio kama si mzuri, ni mzuri.
Naam.
Ana shape vizuri, miguu ya bia fresh.
Na ni kweli anavutia sana yule mwanamke.
Umeona anavutia sana. Lakini ile tatizo bro, yule demu hana maufundi kitandani.
Ah, hapo lawama sasa.
Umeona? La kushangaza kitu ambacho anitangaza nacho anasema kuwa mimi nakibamia bro.
Ah. Noma kweli. Sasa na maamuzi yako ni gani ndugu yangu?
La kushangaza yeye mwenyewe haoni hilo shimo lake.
Gunia.
Shimo bro, afadhali la choo. Ananiambia mimi bro, mimi tena mwanafiki wangu wa karibu kabisa namwambia kuwa mimi nakibamia.
Ah, salala. Salala.
Inaniuma sana bro.
Pole sana ndugu yangu.
Ajioni bro hilo shimo lake bro. Yaani shimo bro, yaani shimo zaidi ya choo bro.
Pole sana ndugu yangu. Pole sana kaka, pole sana kaka.
Ndio najiuliza bro, nikiingia kule kwa kipindi huyu mwanamke nimuongee nini mimi? Nikiongea hivi si nitaonekana mimi mbaya bro. Nikiongea hivi kama yeye ana shimo si nitaonekana mimi mbaya bro. Kwa nini anitangaza mimi nakibania?
Pole sana kaka. Pole sana kaka.
Na no bro, mimi acha niingie kwa kipindi lakini atajua.
Pole sana. Sawa.
Niko Radio Kaya bro.
Poa poa kaka.